Siku chache zilizopita timu ya Yanga ya wanawake ilitoa thank you kwa wachezaji wawili ambao wamewauza kwenye timu nyingine akiwemo Clara. Kwa sasa tena Yanga imetoa thank you kwa wachezaji 13 ambao wameachana nao kwa msimu huu. Yanga imetoa thank you na hii inaitwa thank you ya grupu na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: uongozi wa Yanga unapenda kuwataarifu umma kuwa umeachana na wachezaji 13 waliokuwa kwenye kikosi cha timu yetu ya wanawake Yanga Princess. Kutokana na hili, Alikamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, na yeye amekuja na ujumbe mzito wa kujenga kikosi cha Yanga Princess ambao msimu uliomalizika ilimalizia nafasi ya 4 katika ligi ya wanawake. Yeye ameandika hivi: hii timu imekuwa ikitupa unyonge sana wananchi, lakini katika hii miezi miwili nimeshuhudia nguvu na akili kubwa ikitumika kujenga hii timu yetu Yanga Princess kwa msimu ujao. Imefanyika tathmini ya kina na majibu sahihi chini ya Vice President Arafat na kiongozi Maliza yamepatikana. Yamefanyika maamuzi magumu katika kuianza safari hiyo, na inshallah kuanzia kesho tutaanza kutambulisha nyota wapya wa Yanga Princess kwa ajili ya msimu ujao. Asante wadada zetu kwa utumishi wao na tuwatakie kila laheri katika safari yao mpya. Hatutatoa faraja kwa mtu msimu ujao, watalia kiumeni na kikeni. Hii ni nukuu ya Alikamwe akithibitishia umma kwamba huku Yanga Princess watamfunga mtu tano kama wanavyomfunga mtu tano kwenye hii timu ya wanaume ya Yanga ambao wamecheza mechi mbili za ligi kuu ya NBC na kushinda ushindi wa magoli 5-5, na ni mechi tatu tu wanashinda ushindi wa magoli 5-5, ikiwemo timu ya Asas ya Djibouti katika michuano ile ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, hatua ya awali Yanga wameshapita.